Ehe, niambieni maana hao watu wakanidanganya hapa. Nielezeni nyinyi wenyewe mnasemaje, mradi wetu unaendelea au uendelei?
Karibuni kijiji cha Naibu.
Asante sana.
Mradi wetu inaendelea vizuri kweli, inaendelea kusema kweli, inaendelea tangu tulipopata ile milioni 50 na 100,000 ambayo ilikuwa ni mradi wa OSH.
Inaendelea. Inaendelea.
Mradi wetu haijasimama, inaendelea na kila siku wafanyakazi wapo.
Haijasimama, inaendelea.
Nategemea kwamba wakiendelea hivi basi mradi itaenda.
Kwa hiyo tunashukuru sana. Wamama alikuwa anaenda Naisinyai, anaenda Naisinyai, zahanati ya Naisinyai, lakini sasa hivi ameshatumishika vizuri, anakaa kwa wiki anatoa huduma mara moja.
Isinya.
Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaona anaendelea vizuri. Tumepata kitanda moja ambao ndio anapima mama, alikuwa anapimiwa chini, lakini sasa hivi tumepata kitanda moja kutoka halmashauri.
Ndio.
Ademo ametupa kitanda moja. Kwa hiyo tunaona sasa hivi tumefurahi, tumepata huduma kwa karibu.
Wakina mama jamani, salama. Watoto hawajambo? Na watoto wenu wakubwa kule majumbani hawajambo? Hawajambo. Hii jamani, huyu anapenda Ndio.
Huwa kwa siku nahudumia hata mama watano au sita wajawazito.
Okay. Na hawa watoto?
Watoto wanafika kama kupima uzito inategemea na siku, kuna siku zingine watoto 40, 20, 30. Kwa mpaka saizi nimepima watoto kama 25.
25 na siku bado haijamalizika.
Haijaisha bado.
Sawa. Kwa maana tulikuwa tuna uhitaji na wakina mama wengi wanaopima hapa wamehama kutokea wapi?
Walikuwa wanahudumiwa kwenye kituo cha Naisinya.
Cha Naisinya.
Around kilomita 4-5.
Kilomita kama 5 kutoka hapa. Kwa maana sasa tunaona ni namna gani ambavyo tumesogeza huduma jirani. Kwa hiyo sasa wakina mama wana uwezo wa kuamka hata saa 2, saa 3, si ndio eh? Mnaoga, mnakuja taratibu, unapima mtoto, unachukua chanjo na unarudi nyumbani mapema. Unaenda kufanya shughuli zingine za nyumbani. Basi, kwa hiyo mambo yamekuwa mazuri. Sawa. Mimi naomba niwashukuru. Kwanza niwashukuru wenyeji kama ilivyokuwa kawaida, mwenyekiti wa kijiji na viongozi wote ambao mmeendelea kusimamia hapa umaliziaji wa hii zahanati. Na mimi nafurahi kwa sababu pia kila nikija nakuta pana maendeleo yameongezeka. Nimewasikiliza. Mambo ni machache tu sana. Kwanza, huduma hii ya wakina mama na watoto nilielekeza ianze muda mrefu na imeanza, ambayo kwa kweli imeleta mafanikio makubwa. Lakini kwa kuwa pako tayari sasa, maelekezo yangu mengine kuanzia leo hii tuanze huduma za OPD. Kuanzia leo. Kwa hiyo kuanzia leo tutaanza huduma za wagonjwa wa nje. Kwa mfano kama huyu aliyepata shida juzi angetibiwa hapa. Kwa hiyo daktari na timu yake, mkurugenzi ataenda kusimamia hilo. Kuanzia kesho tutapata hapa dokta na manesi kwa ajili ya kuhudumia wale wengine wote wanaokuwa na matatizo kwa siku. Kwa hiyo tutapata huduma kuanzia asubuhi mpaka hiyo jioni tutakuwa tunafunga hapa. Basi. Alafu kadri tunapokwenda sasa tutaona uhitaji ukoje na jinsi gani ya kuweza kuongeza na kuboresha vitu vingine. Ni mwendelezo wa ziara zetu ambazo ni ziara za kawaida kwa mkoa wetu wa Manyara, ziara za ukaguzi wa miradi na shughuli mbalimbali za serikali, kwa sababu tunajua shughuli zinaendelea za serikali na usimamizi wa miradi pia lazima uendelee, kwa kuwa serikali imeendelea kuleta fedha na fedha zingine zimeingia juzi hapo wakati tunamaliza tunafunga mwaka wa fedha. Kwa hiyo nimeendelea kuangalia miradi, nimekuja nimekagua miradi ya elimu, kagua miradi ya afya, lakini pia nimekagua miradi ya maji, na miradi mingi tulielekeza ifikapo mwezi wa 10 iwe imeshamalizika na mingine imeshamalizika. Tumeona zahanati ya Naepo imeshamalizika na watoto wameweza kupata huduma na kina mama wajawazito, lakini imeelekeza huduma za wagonjwa nje zianze haraka iwezekanavyo kesho, kwa sababu tuna kila sababu ya kuweza kuanza. Wahudumu wapo, vifaa vipo, yani na wataalamu wapo. Kwa hiyo wananchi kesho waanze kupata huduma pale. Lakini tumepita wenyewe tumejionea kituo cha afya kikubwa kizuri kabisa cha Tanzanite ambacho kitapunguza msongamano mkubwa sana wa wagonjwa katika mji wa Mererani ambao unakuwa kila siku kwa maana ya ongezeko la watu. Na chenye nacho kitaanza kazi mwisho wa mwezi, tutakuwa tumeshamaliza kila kitu mpaka tarehe 15 mwezi ujao huduma zitakuwa zimeanza kutolewa. Tumeona huduma mbalimbali na miradi ya elimu ikiwa inaendelea vizuri. Kwa hiyo maelekezo yangu mimi ya jumla ni kwamba kwa kuwa tulikushakubaliana na wakurugenzi pamoja na wakuu wa wilaya kwamba ifikapo mwezi wa 10 miradi hiyo imeshamalizika na mingi imeenda inaisha, basi ile iliyobakia michache imalizike.
Ili wananchi waweze kupata huduma kama ilivyokusudiwa. Hakuna mradi unaojengwa kiholela, kila mradi unajengwa kwa maana yake maalum, na lengo la serikali ni kusogeza huduma kwa wananchi, yaani wananchi wasogezewe huduma walipo, sio wao wafate huduma. Na tumeona kabisa wananchi ambapo wanafurahi sasa huduma zimesogea karibu. Lakini hapo mmeona hii ni kazi kubwa ya CSR, sehemu ya faida ya wawekezaji kupeleka kwa jamii. Tunajenga shule hapa, I mean nyumba ya walimu 2 in 1 ambao watakaa hapa na ni walimu wawili na wataendelea kufundisha, yani kaya mbili zitakaa hapa zikiwa zinaendelea kufundisha, na penyewe hapo panaendelea vizuri na wawekezaji wetu wanaendelea na ujenzi. Tunategemea mapema mwakani nyumba hii itakuwa imemalizika. Kwa hiyo tunaendelea na ziara zetu za miradi mguu kwa mguu, mradi kwa mradi, sekta kwa sekta, kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Manyara waendelea kupata huduma bora zaidi kutoka kwenye serikali yao. Na leo tuko wilaya ya Simanjiro, mji mdogo wa Mirerani. Pamoja na hilo la ukaguzi wa miradi, tunashukuru, na mimi nashukuru sana kwa sababu kwenye kila mradi nimekutana na wananchi, na mimi nimeendelea kuwaasa, moja, kudumisha na kutunza amani na umoja na mshikamano wetu wa Tanzania kama ilivyokuwa jadi. Ni jadi yetu, lakini kukumbushana ni sadaka. Lakini pia nimewahimiza wajitokeze kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Ni jambo la muhimu, lakini pia ni takwa kwa wananchi wa Tanzania ambalo lipo kikatiba. Twendeni tukapige kura. Na nimewahimiza pia wasiache kujitokeza kusikiliza mikutano ya wagombea mbalimbali wanaponadi sera zao, ili wapate nani nzuri, mzani mzuri wa kuweza kupima wapi ni wapi patakapomfaa ifikapo tarehe 29 ya mwezi wa Oktoba.